JKT. Tunafahamu baada ya mchezo unaofuata ni mchezo wa dabi. Nipo na James Tagato James kutoka hapa TV3, tupo hapa kwa ajili ya kuweza kudadavua mawili matatu baada ya mchezo kutamatika. Tagato,
Naam, ndugu yangu.
bwana, upo live kupitia Bentv Media.
Bwana, shukrani sana na ni familia kabisa hapa nyumbani.
Na tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza leo kimichezo dakika 90, tukianza na mchezo wa Dodoma akimkaribisha Simba Sports Club ugenini, wametoka sare ya bila bila. Una lolote la kuweza kuzungumza dakika 90, performance ya wachezaji mmoja mmoja na kuelekea pia dabi, kabla tujawafuata na kuwachambua Yanga na JKT?
Moja kati ya mechi nzuri sana ambayo tumetoka kuitazama, ushindani mkubwa sana, na mara nyingi mimi kilio changu huwa kimekuwa kuzitamani mechi za namna hii, hasa Simba Yanga wanapocheza. Mara nyingi sana mechi za Simba na Yanga wakikutana na timu za madaraja ya kati huwa zinaonekanaga ni mechi nyepesi sana, yani zinakuwa mechi ambazo wakati mwingine hadi unashangaa kwa uwezo na ubora wa baadhi ya nyota ambao unawajua, inakuwa ngumu kuonyesha kile ambacho wanacho. Credit kubwa sana kwa Amani Josia, amefanya kazi nzuri kama ambavyo alifanya kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Nafikiri aliangushwa na quality ya baadhi ya wachezaji wake kama Andy Bikoko kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza akasababisha penalty ambayo ilikuwa haina msingi wowote, akimfanyia makosa Asinki, kama watu watakuwa wanakumbuka ule mchezo dhidi ya Yanga. Alafu Abdi Banda kwenye build up wakasababisha makosa na mambo mengine kama yale. Kuna mazingira ambayo yalitokea kwa baadhi ya nyota wake wakadrop concentration wakati mchezo ukiwa unaendelea na Young Africans wakawaadhibu. Lakini kwenye mechi ya Simba kuna vitu vingi ambavyo vimetokea ambavyo kwao vimekuwa faida tofauti na ilivyokuwa kwenye mechi ya Yanga. Moja, kila timu katika timu 14 zilizokuwepo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara zinatamani kucheza na Simba na Yanga siku chache kabla ya mechi za dabi. Kila timu inatamani. Unajua kwa nini wanatamani? Ni katika mazingira kama haya ambayo yametokea kwenye mchezo wa Dodoma na Simba. Hizi timu zinakuwa, akili kubwa inakuwa kwenye dabi ya kwanza. La pili, wanawekeza nguvu kubwa kwenye hiyo mechi ya dabi, wakifanya mazingira ya rotation, wakati mwingine wachezaji wao wakiwapa nafasi ya ku relax, kuelekeza nguvu kubwa kuelekea dabi ya Kariakoo. Sasa nini huwa kinakwenda kutokea? Mkiingia na full force, mkiwapelekea physical battle kama ambavyo Dodoma Jiji waliwapelekea Simba kipindi cha kwanza, mnawavuruga na mnavuruga kwa sababu kila mtu anatamani aingie kwenye dabi akiwa kashinda. Ndicho ambacho kimewakuta Simba. Simba walikuwa wanatamani kwenda kwenye dabi ya Kariakoo wakiwa wana alama tatu, kwa sababu pia walishadondosha alama huko nyuma. Walitamani sana, kitu ambacho kikawaweka kwenye pressure. Balaa kubwa, Yanga akapata alama tatu mapema kabla yao, na sio tu alama tatu, kapata alama tatu na magoli mengi, kitu ambacho kikaenda kaongeza pressure zaidi. Mimi nakuhakikishia hapa na nakwambia, kama utawaambia Dodoma wacheze na Simba wakati mwingine wowote, ile mechi ingekuwa nyepesi kuliko kawaida. Lakini kwa sababu ya hivi vitu ambavyo nimevitaja, kwanza pressure kuelekea dabi ya Kariakoo, pili pressure ambayo ameiweka Yanga, tayari ameshashinda na ameshinda comfortable, amevuna alama zake tatu, anasogea juu. Hiyo ni pressure ya pili. Ya tatu, wachezaji akili yao iko kwenye dabi ya Kariakoo, wanawaza zaidi mchezo wa dabi kuliko ule mchezo ambao nyinyi mnacheza. Akili yao ni kwamba hapa tumalizane napo ili tuanze kujiandaa na dabi instant, yaani mara moja tukajiandaa na dabi. Afu kumbuka Simba kapoteza mechi sita mfululizo, sijui unanielewa. Kwa haya mazingira yote yakaweka kwenye mazingira ya pressure. Sasa tuje kwenye mchezo. Nafikiri setup ya timu ilikuwa nzuri sana. Kwenye kipindi cha kwanza ni wachezaji wale wale ambao walipata nafasi ya kucheza mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prison. Hakuna mabadiliko ambayo aliyafanya Steve Barker. Wachezaji wale wale ambao walianza mechi ya Tanzania Prison ndo hao hao pia aliwaamini kwenye mechi ya Dodoma Jiji. Na ukitazama roles zilikuwa za namna ile ile. Loemba akiwa anacheza zaidi kama inside 10, alafu Chama akicheza kama namba 8 na Kagoma akicheza kwenye namba 6 role. Then una Shomari Kapombe upande wa kulia ambaye alikuwa ana invert sana kuja kumsogelea Yusuf Kagoma, tofauti na mara zote ambapo tumezoea huwa na overlap sana. Kwa kipindi cha kwanza alikuwa ana invert sana kuja kumsaidia Yusuf Kagoma kwa sababu kulikuwa kuna Chama. Kwa hiyo kulikuwa kuna hofu ya kuogopa kumwacha Kagoma peke yake. Alafu upande wa Kibabage yeye alikuwa na overlap, wakati ambako Anicet Oura alikuwa anaongeza idadi ya wachezaji ndani ya box. Yako mazingira na ziko situation ambazo zilikuwa zinatokea zilikuwa very positive kwa Simba, lakini nafikiri kwenye kipindi cha kwanza walikuwa wanawekewa sana pressure ya kuwania mpira, zile duels, ground duels, air duels ndizo ambazo zilikuwa zinaonekana pale, ndo mechi ilipoanza kuonekana kumbe mechi ipo. Na nafikiri Simba walianza kushtuka na kipindi cha pili wakarudi na nguvu kubwa tofauti na kipindi cha kwanza ambavyo waliingia hawakutarajia na hawakutegemea kama Dodoma wangekuja na nguvu na physicality ambayo walileta hasa kwenye kipindi cha kwanza. Kina Andy Bikoko, Abdi Banda walifanya kazi kubwa sana kumfanya Selemani Mwalimu asiwe comfortable. And to me, moja kati ya kitu ambacho nakiona ni bahati kwa Simba mpaka dakika 90 zinaisha ni Selemani Mwalimu kutokupata kadi nyekundu. Nafikiri alikuwa na bahati kuliko kawaida. Waamuzi wote wanne hawakufanikiwa kuliona tukio alilolifanya kwa Andy Bikoko. Alimpiga kiwiko, na nafikiri kwangu mimi lile lilikuwa ni tukio ambalo kama mwamuzi angetazama vizuri ilikuwa ni red card na asingemaliza mchezo kwa dakika 90. So kutoka pale sasa ilipokuja kipindi cha pili kukawa kuna mabadiliko kidogo, na ulianza kuona Shomari akianza kusogea kwenye box kidogo, kuanza kushambulia, wakawa wanasogeza kupata idadi kubwa ya wachezaji kwenye box la Dodoma Jiji. Wakawa na Libasege yuko pale, Shomari Kapombe yuko pale, Kibabage yuko pale, Anicet Oura naye pia anaongezeka pamoja na Mwalimu. Sasa akawa anatafutwa nani anaweza kuwa X factor wa kuamua nini kifanyike, na nafikiri pale ndiko ambako Steve Barker alipojichanganya, na moja ya kitu ambacho alijichanganya ni hesabu ya kumtoa Selemani Mwalimu, alafu akaja akamuingiza Kante pamoja na Elie Mpanzu. Na muelewa, alitamani kuwa na a fresh runner, mchezaji mwingine mwenye fresh ideas, mwenye kasi kama alionayo Libasege na uwezo wa kufanya mambo mawili matatu na vitu fulani vitokee. Lakini to be honest, kwenye mechi kadhaa zilizopita tayari Elie Mpanzu alishaonyesha kuna kitu hakiko sawa kwake. Ilikuwa ni ngumu kuja kuonyesha hiyo moja. Pili, hata Elie Mpanzu mwenyewe alivyoingia hakuonyesha kuwa yuko tayari kupambana na Dodoma Jiji. Ni kama na yeye alikuwa anaiwaza zaidi mechi ya Yanga kuliko mechi ya Dodoma Jiji. Mara nyingi ulikuwa unaona anakwepa sana physical battle, anakwepa sana kugombania mipira, kung'ang'ania mipira. Alikuwa na wasiwasi wa kuumia inawezekana au kupata majeraha na mazingira mengine kama hayo. So yakapelekea kukosekana kwa huyo X factor ambaye anaweza kuiamua game. Loemba amecheza vizuri sana, he's one of the best kwa siku ya leo. Kwangu mimi nafikiri ukimuondoa Loemba, mchezaji mwingine wa Simba ambaye amecheza vizuri kuliko kawaida kwa siku za hivi karibuni, nafikiri ni Clatous Chota Chama. Amecheza kwenye role mbili tofauti, baadaye alienda kucheza kama winga wa kulia zaidi, amefanya vizuri kama ambavyo pia alifanya vizuri alipocheza kama namba 8, na kuna wakati alikuwa anacheza kama namba 10, kuna vitu alikuwa anavifanya, lakini kiukweli Loemba leo alikuwa exceptional sana. Kuna maeneo mengi ndani ya kiwanja alikuwa anafika, na kwangu nafikiri kuna haja ya kuanza kumtumia kama namba 10 zaidi hata kwenye mechi ya Yanga kwa kile ambacho amekionyesha. Kwanza kwa dakika zote karibu 90 alikuwa anaonyesha bado ana energy ya kutosha, amekimbia maeneo mengi sana, amefika kwenye maeneo mengi sana, ana nguvu, ana uwezo wa kufikisha mipira mbali, ni mzuri pia kwenye set piece. Nafikiri atakuja kuwasaidia kwenye mechi ya Yanga. Sasa nini ambacho kilisababisha mechi ikaisha sare? Kwanza Yanga walikosa, kwa maana ya Simba walikosa mtu ambaye ni X factor wa kubadili mchezo ama kubadili mazingira na matukio na kuyasoma vizuri na kujua nini kifanyike kwa wakati gani. Ukisikia jina la Chama, ukisikia jina la Anicet Oura, ukisikia jina la Libasege, unaamini kati ya hao kuna mmoja anaweza kufanya hivyo. Lakini to be honest, kwa leo wote walikuwa wanajaribu kufanya vitu vya kawaida. Passes, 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 weka mpira juu, passes, passes, weka mpira juu. Lakini nafikiri kuna wakati ilikuwa inahitajika kufanya kitu tu kimoja kiwili ama vitu fulani viwili vitatu hivi vitokee ili mambo fulani yafanyike. Mfano kupiga penetration pass, nafikiri mimi zilikuwa zinahitajika sana na mtu kama Chama ni mzuri kwenye mazingira hayo, lakini to be honest hakufanya kile ambacho watu wengi tulikuwa tunakitegemea atakifanya. Anicet Oura Alikutana na mazingira ambayo alikuwa na uwezo wa kuiamua game. Kuna wakati alipiga mpira wake ukaenda kugonga nguzo, ukatoka nje. Ilikuwa kuna mazingira tena, nafikiri kama si Nani Nickson Kibabage, kuna mmoja alipiga shuti mpira ukaenda ukagonga nguzo pia. Kuna mazingira fulani alikuwa anafanyika, lakini to be honest leo Simba walimkosa yule mtu ambaye anaweza akaamua jambo na wao wakapata matokeo. Credit ya kutosha sana kwa kocha Amani Josia, amefanya kazi nzuri sana, ameiset team kwenye mazingira ya kupata wachezaji watano kwenye kupata wachezaji wanne kwenye safu ya ulinzi, alafu akampata kiungo mmoja ambaye yuko karibu sana na safu ya ulinzi, alafu wale viungo wengine akajaribu kuwa stretch kidogo, kuwasogelea Chama pamoja na Kagoma, then akampa nafasi ya kuwa huru sana Edgar William upande ule wa kulia ambako alikuwa anaamini Shomari Kapombe ndo anafanya safari, akamweka ili Shomari asifanye safari, na to be honest ilifanikiwa sana. Shomari akawa anashindwa kwenda kwa sababu ya kujua kasi alionayo Edgar William, uwezo wake na namna ambavyo alivyo hatari. Kwa hiyo mara nyingi Shomari akawa afanye safari, anamtazama zaidi Edgar William. Nafikiri credit kwake, ameisoma sana Simba, na mimi siku tatu zilizopita nilizungumza naye, aliniambia itakuwa ni mechi ya kwenda kuonyesha dunia nini ambacho anacho, na nafikiri watu ambao jana waliitazama press yake alizungumza, wanaingia hawana uoga. Ni mechi ambayo nyumbani kwao yeye mwenyewe alithibitisha kwamba nyumbani kwake watakuwa wanatazama, kijijini kwao watakuwa wanatazama. Ana kila sababu ya kuifanya iwe mechi kubwa na waonyeshe watu kile ambacho anacho. And to be honest, kwangu mimi kwa kile ambacho nimekiona, ameonyesha kuwa yeye ni mwalimu wa level za juu na amekionyesha kitu cha tofauti sana. So yako matukio yamenishangaza sana na ni matukio ya ajabu kuwahi kuyaona kiukweli kwenye mpira wa sasa tukiwa 2026, yale ambayo ameyafanya Dodoma ni ushamba kuwahi kutokea kwenye mpira.
Kwa nini?
Yani yes, unaruhusiwa kupoteza muda na kufanya matukio mbalimbali, lakini kuna vitu vilikuwa vinafanyika ni vya kitoto na vya kishamba kuliko kawaida. Unaitwa sub, mtu anaitwa sub, huyo huyo ndo anaumia, anakaa chini. Leo unajua, kwa takwimu zangu ndogo ambazo nimezifanya, nilikuwa najaribu nimefanya kwenye mechi ya Yanga, sitaizungumzia sana kwa sababu kuna vitu na vyenyewe tutakuja tutavigusa hapo baadaye, lakini kwenye mechi ya Simba niko tayari kurekebishwa, lakini sina uhakika kama ile mechi imevuka asilimia imevuka dakika 50 za kuchezwa. Kwangu mimi nimepata dakika kama 42 hivi na sekunde kadhaa za kuchezwa mpira. Sasa to be honest, kwa watu ambao tunatazama, tunaupenda mpira kama burudani, tunapata dakika chache sana. Unajua dakika 42 katika dakika 90 ni dakika chache sana. Hizo ndo dakika ambazo mpira umechezwa kwa kiasi kikubwa, lakini muda mwingi mpira ni kurusha, kutoka, kumsubiri mtu kaumia, mtu yuko chini. Kuna wakati mtu kabebwa na stretchers wale wamekuja pale watu wa huduma pale wamembeba mtu kajidondosha, kaamua kudondoka, watu wa tena mambo ya kitoto na mambo ya kishamba kabisa ambayo amefanya.
Hivi hapo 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 tukiongezea sakata la Sowah, upande wako nalichukuliaje kuelekea pia dabi?
Sasa unajua mimi nina story tofauti kidogo ambayo nimeipata kwa Jonathan Sowah na niliwaambia watu wengi. Mimi nafikiri kuna watu wanatumia hii kama sehemu ya propaganda na vitu vingine. Mimi sio mwandishi wa namna hiyo. Mimi bwana, kwa research yangu ambayo nimeifanya na niliandika mapema sana, Sowah alitakiwa kufanya mazoezi uwanjani Jamhuri Dodoma baada ya mchezo wa Tanzania Prison, kama ambavyo wenzake pia ambao hawakucheza au waliopata dakika chache walifanya mazoezi, na umekuwa utaratibu wa Simba mara zote. Akatakiwa abebe vifaa na kila kitu ili aje kufanya mazoezi. Yeye alikataa, alilikatalia benchi la ufundi, na kwa taarifa zangu mimi alimkatalia fitness coach, akamwambia mimi nitafanya mazoezi baada ya kurudi camp, nitakwenda gym. Na kweli usiku wake majira kama ya saa 6 hivi zilipostiwa video na nini akiwa anafanya mazoezi yuko gym, lakini kitendo kile hakikumpendeza Steve Barker na halikuwa tukio la mara ya kwanza. Ni matukio mengi ambayo kwa mimi nilivyofuatilia ndio ambayo yanamfanya pia hata kwenye mechi za kimataifa atumike Baraka Mwangosi asitumike yeye, kwa sababu mwalimu haridhiki na namna yake hasa ya kufanya mazoezi na kujitoa ndani ya kiwanja cha mazoezi.
Anamuona ni mchezaji ambaye ameridhika sana, alafu anatamani kucheza mechi tu, kitu ambacho mwalimu anaona kama kinamharibia atmosphere kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo. Na ukitazama suala la Sowah, Jonathan Sowah, kile ambacho amekifanya na matukio yote ambayo yametokea, kwangu mimi yameaffect kwa kiasi kikubwa hasa matokeo ambayo yametokea leo. Mfano, Jonathan Sowah kama asingegomea, kama asingekuwa na maseke maseke haya leo, katika option ambazo Simba walikuwa wanakosa mfungaji mzuri, mtu ambaye anaweza akapokea mpira under pressure na akauweka kwenye kamba. Kwa hiyo unamtoa mwalimu, unategemea mtu kama Jonathan Sowah ndo anakuwa sehemu ya kuiongoza Simba kama mshambuliaji kinara. Hayupo, yuko zake Dar es Salaam. Nini kinatokea? Ananyanyuliwa Baraka Mwangosi, anakuja. Kwa dakika alizonyanyuliwa hakuna cha maana ambacho amekifanya. Lakini naamini kama angekuwepo Jonathan Sowah, yako mazingira either kipindi cha pili au hata mechi kuanza, naamini angeanza yeye, kwa sababu mwalimu ameshaonyesha kuwa anamkubali sana Selemani Mwalimu. Kama mchezaji wa kikosi cha kwanza, naamini angempumzisha kuelekea dabi ya Kariakoo. Option ingekuwa Jonathan Sowah. Lakini kwa nini leo hajatumika? Kwa sababu ya sakata lake, na inawezekana kwa kiasi kikubwa, na mimi nakwambia 75% za changamoto ambazo Simba leo wamezipata ndani ya kiwanja zimetengenezwa na kuto kuwepo pia kwa Jonathan Sowah ndani ya kiwanja.
Okay. Sawa, tunamaliza na mechi ya Yanga sasa Tagato. Ushindi mnono, wanaelekea dabi. Tugusie ushindi wao kidogo, lakini pia tugusie na dabi itakuwaje baada ya timu moja kuondoka na ushindi mnono, mwingine kuondoka na sare.
Ziko nyakati Young Africans ukiona wanakuachia mpira ndio wakati unatakiwa kuwa makini zaidi. Ndicho ambacho amewafanyia JKT Tanzania. Kwangu nilishawahi kusema na nitasema kupitia TV. Ni kweli Yanga hawavutii sana kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita, hasa katikati kwa msimu uliopita. Walikuwa sana ni timu ambayo ilikuwa inavutia kuitazama, inakufurahisha, zinapigwa pasi kwenye njia, wana kasi, wana vitu vingine. Lakini to be honest, Yanga hii Pedro Gonçalves ameitwist kidogo. Imekuwa ni timu ambayo ikikuacha umiliki mpira ndio inakuwa hatari zaidi kuliko akiwa na mpira. Na ndio maana JKT ziko nyakati waliachiwa wao mpira, alafu ndio nyakati ambazo wameadhibiwa mengi. Nyakati zote ambazo wameachiwa wao wamiliki mpira ndio nyakati ambazo wameadhibiwa magoli mengi. Young Africans attack ni moja kati ya timu hatari kuliko timu nyingine yoyote kwenye ligi kuu, na ndio maana licha ya kelele zote hizi, sijui hawachezi vizuri, sio timu inayovutia tena, sijui inafanyaje na vitu vyote, lakini Yanga ndio timu iliyofunga mabao mengi. Kabla ya mchezo huu wa leo wa JKT walikuwa na mabao 22 jumlisha na mabao ya leo, na ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote. So you can see. Moja ya ambacho ni silaha muhimu sana ya Yanga, hasa ikikuachia mpira anapokuwepo Mudathir Yahya. Ni mchezaji hatari sana, anajua wakati gani afanye nini na kwa nini, ajiposition wapi, timu inapokosa mpira afanye nini, akae wapi, aone nini. Ni mchezaji wa namna hiyo, na leo ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri sana. Mudathir amefanya vitu vingi sana kwa wakati, amefanya vitu vingi sana vizuri ambavyo vimekwenda. Na moja kati ya silaha nyingine ambayo Young Africans wanayo ni pamoja na Depu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vilikwenda kuiathiri mechi ya JKT Tanzania kwa kiasi kikubwa. And to be honest, JKT wamedeserve kupoteza mchezo wa leo kwa sababu walicheza bila malengo. Walitamani sana kumiliki mpira, walimiliki, walikapiga pasi nyingi sana, mpira ukakaa kwao kwa nyakati fulani. Kipindi cha kwanza chote kinaisha, wao ndo wanamiliki mpira, wana umiliki mkubwa wa mpira kuliko Young Africans. Yaani Young Africans wamekuja kucapitalize kipindi cha pili tena baada ya goli la tatu ndo wamekuja kucapitalize. Lakini from pale, kipindi cha kwanza kwa kiasi kikubwa ni JKT Tanzania ndio walikuwa na mpira. Lakini mnakaa na mpira mnafanya nini? Malengo ni nini? Young Africans wanakuachia mpira lakini wanacheza objective football, na ndicho ambacho wamekwenda kuwaadhibu JKT Tanzania. So to be honest, Yanga wanakwenda kwenye dabi ya Kariakoo wakiwa na wako ndio timu bora zaidi, licha ya kwamba watu wengi walikuwa wanazungumza huku Simba wamejipata sijui nini na nini na vitu vyote. Sizungumzii matokeo hapa Beni, unielewe. Hapa mimi sizungumzii matokeo, nazungumzia timu inayokwenda kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, mechi ya Simba na Yanga ya kwanza, ambayo Yanga atakuwa mwenyeji Zanzibar pale. Yanga anaingia kwenye huo mchezo akiwa ndio timu bora kitakwimu, matokeo Na mpaka wakati huu ndo anaongoza kwenye msimamo akiwa na michezo 10 tu, anaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa anakwenda kwenye huo mchezo akiwa na confidence sana. Kwanza kutandika Simba mechi 6 zilizopita mfululizo. Pili, anaongoza, katoka kushinda goli nyingi dhidi ya JKT Tanzania. Ameondoshwa kwenye michuano mingine ya kimataifa, yupo na ligi kuu na CRDB Federation. Wanarudi hapa wanakutana, anakwenda kwenye uwanja ambao ulikuwa na sekeseke na yako mambo mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa kuelekea, wakati Simba wao wanapambana na Jonathan Sowah na matokeo ya Dodoma Jiji. Yanga ametulia tuli, full confidence, anamsubiri Simba. So ni mechi ambayo Young Africans anaitamani leo kesho, yani hata kesho Yanga anatamani amke aambiwe dabi ya Kariakoo unacheza leo, kwa sababu ya mazingira na ambavyo anaingia. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga anaingia akiwa ana confidence.
Bwana, nashukuru sana Tagato bwana kwa muda wako na umechambua vizuri sana.
Asante sana ndugu yangu, siku mwema bwana.
Amina. Naam, huyo ni James Tagato kutokea pale TV3 ameunguruma hapa kwa dakika zote hizo ambazo umepata nafasi ya kuweza kusikiliza uchambuzi uliokuwa bora kabisa, na ndio jadi yetu sisi kama Bentv Media kuhakikisha kwamba hapo ulipo basi unapata uchambuzi jadidi baada ya mechi kumalizika. Tumezungumza maneno mengi hapa, uchambuzi mkubwa sana na michezo inayofuata. Mchezo unaofuata ni mchezo wa dabi kati ya Yanga akimkaribisha Simba Sports Club ambapo unafanyika huko visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amani. Kwa mtazamo wangu naiona Simba ina nafasi kubwa sana pia kuifunga Yanga. Najua utaniuliza kwa nini. Kutopata alama tatu leo na kupata alama moja dhidi ya Dodoma Jiji kwa Simba Sports Club imetengeneza confidence kwa namna moja au nyingine kwa wachezaji kuona kwamba wana nafasi nyingine ya kipekee kwenda kurekebisha au kuendelea kuwapa moyo mashabiki zao katika mchezo wa dabi. Huku Young Africa wao tayari michezo 6 mfululizo wakimfunga Simba ni kama vile washaizoea Simba. Kwa hiyo wataingia katika huu mchezo ni kama vile kawaida yao ya siku zote kumfunga Simba. Wakati Simba akiingia kwenye huu mchezo akiwa na tahadhari kubwa, kwanza ameshindwa kupata alama tatu dhidi ya Dodoma Jiji na ameondoka na alama moja. Pili, ataingia katika mchezo wa dabi na Yanga akiwa pia na nafasi ya kipekee kabisa kuweza kufuta uteja ambao Yanga ameweka katika klabu hii ya Simba Sports Club. Lakini na mwisho na la tatu kwamba sasa mashabiki wa Simba wanawasubiria wachezaji wao ambao wamesajiliwa dirisha hili dogo, waone sasa kwamba je, mechi yenye kipimo cha hadhi yao ni mechi ya Yanga na Azam. Hiyo ndio mechi ya kipimo cha wachezaji wote ambao wanasajiliwa katika hivi vilabu wakitokea katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi naiona nafasi ya Simba Sports Club kushinda au kupata alama yoyote katika mchezo wa dabi ambapo utachezwa huko Zanzibar visiwani tarehe 1 Machi 2026. Shukrani sana kwa muda wako kwa kusikiliza uchambuzi uliokuwa bora kabisa kwa siku ya leo. Usisahau tu kusubscribe hapo chini kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu pindi tu ambapo tunakuwa tunazitoa kupitia hapa hapa Bentv Media. Mimi naitwa Benny Talented na nimekuletea uchambuzi wa dakika zote hizo, na tukutane kesho, nao ni siku panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu inshallah, na tuendelee kufunga Kwaresma pamoja na